Alikuwa anagongwa ni mama ni Scholar ama ni hao anti yake wamemgonga meno ametoka.
Ni Scholar mwenyewe.
Ah, yeah.
Yeah.
Scholar mwenyewe.
Scholar mwenyewe alimgonga.
Hii ndio ile ilikuwa ya kwanza hii.
Hii sasa ni ile ya kwanza.
Ile ya kwanza, ile ya mbele.
Okay. Okay, na hii sasa pia.
Hii
Huyu ni mtoto wake anajiita Esther Wanjiru.
Yeah. Yeah.
Kwanza nilikuwa nikimtumia pesa za kufanya projects na ziko kweli, hata kuonyeshe, unaona this proof, asiseme nadanganya. Can also see hizi zote ni transaction. This ina amount to 10 million. Sijaongea na mtoto, sijaambiwa mahali yuko. The last time nilipigia mahali shosho ya mtoto yuko, ambayo ni mama yake,
Mama ya msichana.
mama ya msichana, aliniambia mtoto alionekana hapo one week ago.
Hebu kwanza umuite atuonyeshe mtoto.
Mnataka mtoto, mnataka pesa zenu. So ndugu yangu umtaki tena wewe.
Ah, mambo mahali imefikia brother, ni uchungu, ni uchungu.
Guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course I'm my boy Namo, and this is Kito Smart KE TV, and I always appreciate for your support since the one paka mahali tumefika. It's because of you, and that's why we always push forward to make sure tunawaletea exclusive story, at least to share na nyinyi tuone mambo iko namna gani. Mkiniona hapa Kitoa yuko kidogo but anakuja, alafu kiniona niko na daktari. Ulikuwa unaitwa nani?
Claire.
Eh? Claire.
Claire.
Na ulikuwa unaitwa Joshua. So niko na daktari Claire na Joshua, na I think mnaona the previous video vile daktari amekuja akaongea hapa akasema kuna vitu inafaa aletewe, lakini pia aliweza kuambia Claire mambo mawili matatu. Daktari, before document zako umesema huyo mtu anatoka, before zile vitu zinaletwa zikuje, maybe kama kuna kitu unataka kuongea kidogo.
Kuna mambo nilikuwa nataka niwaelezee kuhusu mtoto.
Oh. Aha. Tunikuwekea hapo.
Na vitu Ya kuhusu mtoto venye yako vile anaendelea.
Kuhusu mtoto.
I think papa mtoto ako na mtoto. Mtoto tulimpata ako hospitali anaendelea. Na penye story tuliacha tukiendelea kuongea kuhusu mali zake vile alikuwa amerogwa, amefunikwa, anatoa mali zake na mwanamke anachukua anaandika kuhusu gari, tunaongelea kuhusu gari. Gari akauza, kwa amenunulia gari akaandika kwa mambo yenye haifai. So hiyo ndio ilikuwa na tukaendelea kuongea kuhusu sasa tuendelea kuhusu Scholar. Alikuwa bibi yake akimtanganya tanganya.
Alikuwa anadanganya huyu sasa.
Akijifanya bibi yake na kuna watoto wengine nje. Anamtumia pesa, ananunua maploti, anajenga, anaandika kwa watoto wake.
Oh, so Scholar amekuwa akijenga kwingine kwa watoto wake huko.
Akimpeleka kwenye sio kwao, akimpeleka kwa watu tu wengine kwenye sio kwao.
Sasa Joshua alikuwa anapeleka kwa boma ingine yenye sio ya kina Scholar.
penye wengine Yeah.
Okay.
Sasa hiyo ndio alikuwa anafanya. But hiyo sisi tu reveal juzi. Tu reveal muda imepita kidogo. Hiyo vitu zake zikarudi. But hata document tumetafuta kwa muda lakini sasa hivi zimepatikana. Sasa nikifanya hivi muda wangu ako karibu kufika, tutaona tu ananipigia Ya, nilikuwa aniletee juu nilifika mahali wakati nilikuja nilikuwa so kamwambia aniletee.
Oh, mwenye ako na document. Okay.
Yeah.
So far Claire, labda uko na swali kulingana na daktari, maybe swali yenye unaweza taka kuuliza before tuende pia kwa Joshua.
Maswali tumeuliza kwa hiyo episode tulikuwa nayo. Sasa vitu tunataka kuona ni hizo document.
Oh, mnataka kuona hizo document.
Eh.
Okay. Na Joshua, na wewe pande yako?
Kwanza tuone hizo documents, tuone vile tutazitransfer. Kutoka hapo ndo tujue hatua next. Yeah.
Okay, na mtoto mlikuwa muongelee story ya mtoto?
Hapo tumeongelelea. Nika tupata tu mtoto na tukamweka aende shule. Aende hospitali, sio shule. Aende hospitali. So labda tunaweza kuzia vile mtoto anaweza fanya.
Yeah, unaweza tu kuguzia at least pia mwenye anaona pia ajue condition ya mtoto iko aje na anaendelea namna gani.
Mtoto alikuwa hali mbaya. Sasa unajua kama sisi hatuwezi tibu malaria, vitu zingine hizi sisi tunatibu kama amefungwa amenini.
Okay.
Sasa malaria lazima atatumia madawa kutoka hospitali manake Alikuwa amepungukiwa kidogo na damu na maji.
Hii malaria, daktari, ilitokana na nini?
Sasa mtoto kuwekwa vibaya.
Alikuwa amewekwa vibaya kwa njia gani?
Yeah.
Like alikuwa anaachwa kwa baridi ama ilikuwaje?
Alikuwa anaachwa kwa baridi, hakuwa anavalishwa nguo, alikuwa ile mateso juu babake mamake hayupo, mwenye hayupo sio mamake, unaona hiyo hali ngumu.
Okay. Na sijakuwa kwa the last episode na maybe sijui kenye nauliza, maybe mlishauliza ama sijui. Na huyo mtoto alikuwa kwani amewekwa wapi?
Huyo mtoto alikuwa amefichwa, alikuwa amepelekwa sasa kwa familia huyu mwenye anajiita auntie fake.
Okay, anti fake.
Yeah.
Aha.
Sasa huko ndo alikuwa amemficha. Hata huyo akienda huko mtoto alikuwa huko na bado alifichwa.
Oh, huyu alikuwa huko lakini mtoto alifichwa asione baba yake.
Alifichwa. Asimuone juu angemuona angefaint juu ya hali mtoto alikuwa hali mbaya.
Aha.
Hata kama hatungefanya hivi angepotea, lakini saa hii tumpeleka hospitali, I think mtoto anaendelea, hata vile tuko hapa hivi mtoto anaendelea vizuri. Tulimwachia mikono ya babake, lakini sisi tunamfuatilia, anaendelea vizuri. Yeah, haiko mbaya.
Okay.
Hivyo tu mtoto haiko vibaya, anaendelea vizuri.
But kuna hope ya kukua atakuwa mzima.
Mtoto ako sawa. Ni ile tu anawekwa vitu kidogo kidogo kama maji.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa umeenda umekaa huko for how long? Huko mahali ulikuwa umeenda sijui ni
Nilikuwa nimekaa kama miaka 3.
oh, miaka 3. Na in these 3 years after umeletewa mtoto, bado anakukumbuka ama amekusahau kidogo because ni miaka 3 umeenda?
Mtoto ako hali mbaya, ako hali mbaya.
Na anakukumbuka?
Ananikumbuka.
Mmejaribu kuongea naye kidogo ama hata kuongea ni ngumu?
Kuongea mtoto kuongea but
Ananikumbuka after nimejaribu kuongea naye mara mingi, kujaribu kumkumbusha.
So alikuwa anakumbuka.
Venye tu nilimpata hivi ya kwanza hakuwa ananikumbuka. Hata hakuwa ananijua, najua hakuwa anafahamu hata.
sasa wakati
Okay.
hakuwa anafahamu juu alikuwa amepoteza hiyo fahamu yake, hawezi kufahamu kulingana na hali alikuwa yani. Hakuwa hali nzuri, hata kuongea ilikuwa shida. So si tukamtibu yetu, ambaye mengine kuongezea tu maji aenda aongezee hospitali.
Daktari, nikuulize swali.
Yeah.
Vile ameng'oka meno, ni nini ilifanyika?
Yeye alipigwa.
Asha.
Alipigwa akang'oka meno.
Alipigwa na hiyo meno ikatoka juu ya
Okay, daktari, sorry kwa kuuliza. Sijui kama uliwaambia ama juu sijakuwa in the last episode. Huu mtoto kwani ni mtoto anatoshana aje?
mtoto anaelekea miaka 10.
Okay.
Yeah, kwa miaka 8, 9. Sema ako anaingia 9 sasa.
Anaingia 9.
Yeah.
Okay.
Na I think alimwacha akiwa na 4.5 akielekea 5.
4.5.
Yeah.
So plus hiyo 3 ya ni kweli.
Yeah.
Okay. So sasa ameachwa na nani hospitali?
Sasa anaangaliwa tu tuna
Anaangalia nataka tu mimi tukienda pale tukimkabidhi mtoto tumwambia apelekwe hospitali, but tunahakikishanga kama ako na usalama tutakwambia ako na usalama, kama hakuna usalama tutakwambia hakuna usalama. So mtoto mahali aliko ako sawa, daktari ako na yeye ako sawa. I think anaendelea vizuri.
So apart from daktari sasa.
Ako na shosho yake.
Yeah.
Oh, ako na shosho yake.
Yeah.
Oh, at least anamjua. Na ni shosho wa ukweli ama bado ni huyu mkora?
Eh, mama yetu.
Sasa hiyo ni mama yao sasa.
Mama yenu sasa mumehakikisha ni mama yenu wa ukweli.
Yes, yes, mama yetu mwenye ametuzaa mimi na Joshua.
Yeah.
Oh.
Yes.
Juu nimesikia huyu alipelekwa kwa mama wakora.
Eh, mama Wakora alipelekwa kwa mama Wakora, anti Wakora, yani hakuna mtu alipewa lile.
Oh.
Bora nilienda once.
Wote ni fake makoni.
Ulienda once?
Nilienda once na wakati nilitaka kurudi tena sikuwahi patiwa hiyo nafasi ya kurudi kuwaona tena. Sasa si hata siwezi wakumbuka. Unajua mtu umeona once sasa hata huwezi jua.
Na huku haitaka kuuliza hata wewe, mbona unaninyima nafasi ya kuona mama familia yako?
Tumeuliza mara ngapi?
Mingi sana. Mi hata sikuwa nashikiwa simu.
Mingi. Tuende huko na watu.
Mm.
Eh?
What?
Tumeuliza mara mingi tunapelekwa hivi hivi so.
Mm.
So daktari, maybe any additional maybe before documents zenye umesema huyo mtu anakuambia juu tuliroll camera after umemwambia amekupigia simu akakwambia ametoka. So tukasema before afike at least utuambie mawili matatu yenye maybe huko umeongea. So maybe kama kuna kitu kingine before afike.
Sasa mimi
Eh.
hata I think alikuwa anapiga tu saa hii, I think mmesikia.
Mm.
I think amefika hapa labda sasa nimwangalie.
Mm.
Yeah.
Okay.
Nataka nimwangalie. Juu amefika.
Okay. Oh, amefika. Ni sasa basi unaweza nisaidia mic kidogo.
Acha nimwangalie.
Acha hii.
Mtu vile alikuwa anagongwa ni mama ni Scholar ama ni hao anti yake wamemgonga meno ametoka.
Ni Scholar mwenyewe.
Ah,
Scholar mwenyewe.
Scholar mwenyewe alimgonga.
eh.
Sijui alikuwa amefanya nini but hakushuhudia kufanya by mistake, but Scholar alichukulia opportunity ya kumpiga.
Mtoto unapigwa na kitu hivyo.
Yeah.
Huyu mama ni mchawi.
Sawa.
Na mwenyewe ako wapi?
Scholar.
Eh.
Ako tu huko kwa ile mwenye anajiita auntie yake fake, amenunua huko plot amejenga. Tulikuwa tumeongea ile mara ya kwanza amejenga, so hapo ndo wako ya ndo anafanya hiyo.
Okay, fanyaje daktari? Juu maybe ni mtu aenda kwanza uchukue hiyo, weka hapo.
Enda utuletee hizo document.
Yeah, nichukue
Ya, macha nikupatie hiyo, nipatie hiyo. Sawa, enda uone mambo iko namna gani. Yeah. So our people, ni daktari acha kwanza aende hizo document tuone mambo itakuwa namna gani, and we are hoping that hawa wanaenda kupata kila kitu yao ikiwa right, kwa sababu ni daktari na amesaidia watu wengi, amefanya vitu mingi zenye pia sisi wenyewe hatukuwa tuna expect. So juu ameendea document, tunamsubiri kidogo achukue. Amesema mtu wa nduthi sijui amesimama pale kidogo na niye amemletea. But before that, na nyinyi maybe pande yenu mna plan aje, for example, kitu yenye
Mimi kitu mimi kitu nataka kuadvise Joshua ni ati kama atapata mwanamke mwingine akuwe careful. Unaona venye amefanyiwa na Scholar. Huyu daktari ametuambia Scholar hakuwa after mapenzi. Scholar alikuwa after pesa.
After pesa.
So na juu Joshua bado anarudi na huko US, ni akuwe makini. Akuwe makini, na kama ni huyo mtoto aniachie, mi nitamwangalilia vizuri juu huyo mtoto ni kama wangu.
Kama
Lakini wanawake ukuwe careful. Nasikia Joshua, ukuwe careful na Scholar asiwahi kudanganya tena. Tumeambiwa hapa Scholar alikuwa anatumia nini, mchawi huyo fake auntie Mmeru ni Mmeru, huko anaendea uchawi huko anakuja wanakorogea Joshua. Sasa mi nimeambia Joshua akuwe very careful. Very careful.
Shida ya mapenzi naye inakuanga na ujinga. Sijaelewa mapenzi iko na nini.
Eh?
Unaweza kuwa mjanja kabla ufike kwa mapenzi, lakini the moment unaingia kwa mapenzi hivi unakuanga mjinga ajabu. Lakini sasa nadhani umelearn from your mistake.
Mjinga. Umelearn.
Sahii sasa mambo mahali imefikia, wacha niache mambo ya mapenzi kwanza, ni focus na vile mambo yangu inakuwa, kama mtoto arudi vizuri, ndio labda baadaye naweza fikiria hiyo maneno ya kunini. Juu mtoto ameteswa kwa hali mbaya mpaka saa hii huwezi fikiria mambo ingine.
Okay. Ni kweli.
Joshua, najua wewe unikurudi unarudi. Umebakisha sasa mwezi na wiki urudi. Eh?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa si utaniachia mtoto mimi nikuangalilie. Eh? Na wewe uende utengeneze pesa.
Hapo sawa, hapo niangalia.
Si umeona saa hii una kitu?
Sina.
Eh?
My friend, pesa ni hakuna kitu nimeachwa naye.
Nakumbuka kuna mtu alisema mahali mwanamke anaweza fanya ukuwe milionea kama ulikuwa bilionea.
Ni kweli.
Sasa wewe wamekufanya zilionea hata una kitu.
Una.
Kama ulikuwa milionea na ukuwa na kama ulikuwa bilionea na ukuwa na mwanamke atafanya ukuwe milionea. Sasa wewe ulikuwa 100 bilionea, sasa umerudi zilionea. Una kitu. So in short, nataka ujifunze, by the way, learn from that mistake.
Karibu daktari.
Na ukienda wanasemanga kila mtu ana fight to be ahead of you except your parents ama relatives, ndio? Na hapa uko na mtu utaita sister yako, hata ni yeye amekusaidia mpaka mahali juu. Kama sio huyu sidhani kama hata tungefika hapa.
Ni kweli, ni kweli,
Yeah.
Juu kitu ya kwanza tuliona ni kama huyo mlikuwa ni scholar pia alikuwa amekukalia,
nimeshukuru sana.
Kabisa.
lakini venye huyu aliingilia ndio maana at least tukafika mahali hapa.
Ni kweli, ni kweli.
So ukienda achia bibi, achia sister yako mtoto na mama na huyo mama yako huyo mwenye ako na yeye sasa hospitali, mwachie mtoto. Na ukikuwa huko juu, make sure mtoto wako ako sawa, kama ni shule ako sawa.
Kweli, kweli.
Juu niko sure siwezi ona, sidhani kama sister yako hawezi lipia mtoto wako school fees na umetuma pesa. Sidhani kama mama yako anaweza amua mtoto akae nyumbani asiende shule na umetuma pesa ya school fees.
Kweli.
Inawezekana kweli? So make sure ukienda huko, amesema sijui umebakisha miezi na wiki kadhaa uende. Ukienda weka familia yako first priority. Mambo ya kusema sijui niko na bibi, bibi, bibi wanakuanga wanaweza oleka hata mara 10. Aende kwako sasa, unaona sasa kwa mwingine tena, aende afanye sarakasi tena apate kwa mwingine, ataenda, but wewe utabaki hapo, wewe ndio unajenga familia. Bibi hakuna siku anajenga familia, ni wewe unajenga familia yako, si ni kweli?
Kweli, kweli.
So daktari amekuja na ako na documents zake. Daktari, documents zimefika? Ni hizo? Okay, so before tufungue document, our people, sisi tunasema wacha tuone yenye daktari amekuja nayo, tuone itakuwa namna gani, tuone kama ni ukweli ndugu yetu atakuwa amesaidika, vitu zake zitakuwa zimerudi. But mimi kia najua daktari hajawahi tuangusha kwa sababu amesaidia watu wengi na bado Anaendelea kusaidia. So tunaamini kenye ameleta hapa ni kweli, na wacha pia tuombe pia huyo mtoto mali yako pia ataweza kupona juu ako na shosho yake kwa hospitali. But in the meantime, wacha tuweze kuona daktari ameweza kutuletea nini hapa na tuone kama itakuwa sawa, and then after hapo tujue tunamalizaje hii story. Si kweli ndugu yangu?
Kweli kweli.
Okay, daktari, unaweza anzisha sasa, mimi sijui utafanya aje hii.
Sasa dokumenti zake ndio hizi, mimi sitatoa. Mwenyewe atajitolea, atapea sister yake.
Okay. Ni hizi.
Yeah. Na ndio hizo.
So hapa nani anashika document?
Nitashika.
Ashike atuonyeshe, ashike atuonyeshe.
Wewe ama ni sister yako? Mwenyewe ashike.
Mm.
Okay.
Nitashika tu.
Shika sasa tuone kama ni hizo.
Hata majina sio yake, ni ya watoto wa ule mama so.
Ndio hizi.
Unaona iko na majina yako.
Ndio hii.
Haina
Majina sio yake,
Oh,
majina yake.
majina ni ya mtoto, majina ni ya watoto.
haina majina yake. Nimeona hii nikadhani ni jina yake.
Mm.
Hiyo ni title deed.
Okay.
No.
Ehe.
Ukiona unanipea naona maneno. Mm?
Sasa ndio hii.
Wote unaweza onyesha watu wasione tunadanganya.
Shika hii, nataka kuconfirm kitu hapa.
Mm? Unaweza zoom camera watu waone.
Okay, unaweza confirm? Yeah, unaweza confirm, nataka confirm kidogo.
Sasa hii ndio ile ilikuwa ya kwanza hii.
Hii sasa ni ile ya kwanza.
Eh,
Ile ya kwanza, ile ya mbele.
Okay. Okay, na hii sasa pia.
Hii.
huyu ni mtoto wake anajiita Esther Wanjiru.
Yeah. Yeah.
Mm?
Hii ilikuwa ya kwanza.
Huyo msichana.
Eh,
Hii nilikuwa baadaye, kuna ingine.
Ama ni hii naona kuna ingine hapo.
Kuna hii sasa hii.
Hii. Eh.
Hii ndio ile ilikuwa ya 4 million.
eh.
Ile pesa mingi.
Oh.
Hii.
Hii ndio iko na 4 million.
Sasa nilinunua plot nikajenga.
Na zote ziko kwa mtoto wake.
Mm. So kama
Sasa hii ndio
Na hii.
zote ameandika watoto wake.
ile ya mwisho sasa.
Oh, sasa hii ndio ile ya mwisho sasa. So ziko zote.
Hii ndio ilitucost sana, hii ndio ilitukula pesa mingi. Hii ni ile ya kwanza hii, alafu hii.
Mm?
Alafu hii.
Naweza onyesha watu waone.
So our people, mkiona hapa hizi ni documents zake Brother Joshua. Na mwenyewe ameclarify pia, ameangalia pia na kwa simu yake aone venye zinaendana na akapata ni kweli. So kama mwenyewe mwenye mali amesema ni yake, sisi ni nani tupinge ati sio yake? Mwenye mali amesema ni yake na ameprove mpaka sister yake ameprove, amesema kulikuwa na ya kwanza, ya pili na ya tatu, na ni kweli tumeona zimekuja zikiwa tatu.
Mm.
Yeah, so nadhani utazirudisha tu hapa kidogo. Yeah, utazirudisha hapo kidogo, mrudishie hapo ndani.
Mm.
Yeah. So daktari,
Yes.
sisi tunashukuru.
Yeah.
Yeah, but before mimi nishukuru kwanza wenye victims ndio nafaa washukuru, si ni kweli?
Mm.
So victims ndio watashukuru sana. Kama kuna kitu nataka kukuambia kidogo, wakuambia, alafu tuone mambo itakuwa namna gani, tuone tunamalizia namna gani. But kama ni hizo tunashukuru Mungu, si ndio?
Nimeshukuru.
Daktari huwa anasema yeye anatibu alafu Mungu anafanya nini?
Okay.
Si ni kweli?
Yeah.
Okay.
Daktari huwa anasema yeye tena anatibu alafu Mungu, yeah, sasa anafanya vitu zake hapa alafu Mungu anasababisha.
Mungu anaponya.
Hai, nimeshukuru sana.
Na tumeona zimeweza kurudi, si ndio?
Nimeshukuru sana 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 daktari. Nimeshukuru sana sana sana.
Thank you. Karibu.
Nimeshukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Hiyo itakuwa baadaye huko, but sasa hii kaa kidogo.
Hiyo tutaongea baadaye vile tulikuwa tumeongea,
Yeah, daktari yeye anafanyanga baadaye mambo zake.
Ah, sawa.
vile tulikuwa tumeongea. Saa hiyo ingine tutamaliza baadaye huko nyuma.
Yeah. Yeah.
Ah, aki nimeshukuru sana by the way.
Tufanya tufanyange
By then I'm so grateful.
yeah.
I'm so grateful.
Hata sisi tumeshukuru. Maana yake kuna mahali mmetusimamia. Yeah, sisi tulitumwa kukuja kufanya kuokoa, tu kuja kuua.
Okay.
Yeah, maana sisi tunafanyanga hata tukipea kazi ya kuua hatuwezi ua.
Iko sawa.
Hatuwezi ua. Tunafanya kazi ya kuokoa, hatuwezi ua mtu. Hatuwezi tesa mtoto wa mtu. Hiyo tunakukataza, hata tunaweza kuisha pesa tukwende kuambia sisi hatufanyangi hizo kazi.
Okay.
Yeah.
Okay, alafu pia before, okay, unaendelea kuongea?
So kwa tu sawa.
Okay, alafu pia before niendelee ama daktari pia ongea ama muongee pia, tuko na viewers wetu pale na pia wao ndio huwa wanatusaidia pia kudrive venye tunaweza kuwasaidia.
Okay. Okay.
Wakisema fanyeni hivi hao watu wasaidike, pia tunasema tukuje tuambie. And that's why our viewers huwa tunasema drop your comment there, utuambie wazo lenu ni lipi.
Kwacha nikukata hapo kabla hujamaliza. Au viewers wenu wengine wanatupatianga kazi. Tukifunza anakupea kazi siku yenyewe anataka kazi. Sisi nimwambianga hii kazi hatufanyangi inakuja hapo na hapo.
Okay, sasa waambie. Daktari, anaitwa nani? Director, patie daktari kamera, kuna kitu anataka kuambia viewers. Hiyo ni ya viewers, hiyo sio yetu. Waambie.
Kuna hawa watu makastoma wetu wanatupatianga kazi. Kabla hujafanya hata hujajitayarisha kufanya, wanaanza kupikia masimu, wanaanza kulalamika, wanaongea vitu zenye hakuna. Kwanza ukitaka kwanza kuongea vibaya, jifikirie kwanza unaongea na nani.
Jifikirie mwenyewe kwanza, nikiongea kitu itaudhi mtu ama itakuja kunisaidia. Na mimi nasemanga mtu mwenye ananipigia hata kama ametupea kazi, akinipigia simu akiniongelesha vibaya, hiyo namba huwa naiblock. Juu itakuwa inanisaidia.
Okay.
Yeah. Juu tumekupea muda fulani, hiyo muda ichakaribia, wewe umeanza kupiga simu, unaanza kuongea matope, hiyo vitu sasa zinakuanga script. Hatuwezi, maana kama uamini, achana nayo. Juu hata Mungu ukienda kuomba kwa Mungu lazima ufanye aje?
Uamini.
Uamini ndio akushukishie baraka unataka.
Na ugoje.
Na ungoje.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa anasema kwa imani yako umepona.
Amini yako unapona. So kama mwenyewe kwanza uamini, unasema hizo vitu mnafanya ni script.
Imani.
So wewe utakuja aje upone?
Okay, uwezi.
So hiyo kitu mimi naambia mtu anasema hivyo hajui kenye anafanya.
Okay.
Sisi tunamsamea but usaidizi wake utarudi chini.
Okay. O, kama hata ilikuwa maybe mwanze kesho na ameongea vibaya, itabidi uruke ushughulikie mwenye anaamini, alafu oh.
Nishughulikie mwenye ameamini. Anajua kwamba inafanyika.
Oh.
Sasa sitakusaidia kiurahisi, utaisaidia tu kupiga simu na ukiendelea sana kublock.
Oh. Okay.
Na sijawahi block mtu.
But akileta mchezo
Wanapiganga simu, inaweza aje ilie mara kadhaa na nichukue nikwambie, nikusikize tu.
Oh.
Wewe utaongea nini?
Oh. So our people, mmesikia kulingana na daktari venye amesema, ukitaka kusaidika kuwa mpole. Ako na watu wengi anashughulikia. Maybe kuna mtu alianza shughuli ya mtu Monday, alafu unampigia Tuesday, unataka yako haraka haraka. Maybe ni ngumu kuacha mtu wa Monday aanze yako ya Tuesday. So kulingana naye anasema mkuwe pole, wote mtasaidika kwa wakati. Patient is the key. Mwenyewe hata Yesu mwenyewe alikuja akasema kwa imani yako umepona. So tuamini na kila kitu itakuwa sawa. But in the meantime, mimi nasema thank you so much for our viewers kwa support yenu mpaka mahali tumefika hapa. Thank you wenye amekuwa na hii familia kuweza kutuambia tufanye hii na hii na hii, kutuelekeza fanyeni hii, leteni daktari. Tunawashukuru sana, ndio maana sisi hatujawahi funga comment section. Comment section yetu iko open kwa kila mtu. Wazo lolote yenye unaweka hapo tunaitumia pia sometimes tuone tunasaidiaje na tunajijenga aje. Ukiwa na shida unaongeanga na watu watatu, wanne, watano, tuone vile tutasuluhisha. Na nyinyi ndio pia watu wenye huwa tunapenda sana kusikiza kutoka kwenu. Watu wengine wanapiga simu, hata namba inakwanga pale chini 0714 15 2208. Hiyo ni namba iko online, unaweza tumia WhatsApp ama normal call pia. Ukiwa na wazo lako unapiga direct, maybe tunasikia mambo iko namna gani. In the meantime, nasema thank you so much for those wenye wamekuwa na sisi mpaka mahali tumefika hapa, na tumeona pia hii familia ya Joshua imeweza kusaidika, vitu zake zimeweza kurudi. Mtoto sasa ako hospitali anaendelea kuna matibabu, lakini pia tunaamini kwamba ataweza kupona. Na sister yake pia ameweza kumpatia advice moja, akienda sasa aache mtoto nyumbani, asipatie mabibi wengine, na pia akimove on pia before aendelee kwa mahusiano sana, pia ajichunge. So, sababu maybe siku hizi kuna watapeli wengi wanajificha kwa njia ya mapenzi. Unapata mtu akupendi, lakini juu uko na pesa anakupenda, na hivyo ndio tumeona kwa Scholar. Yeye alikuwa anajifanya anapenda Joshua, lakini hakuwa anampenda, ilikuwa ni pesa iko hapo. So mimi nasema thank you so much, na maybe before tumalize, maybe kama kuna kitu unaweza ambia mafans wetu pale, anything, maybe any word unaweza waambia tukienda.
Mi chenye tu nitasema ni kushukuru juu mtoto amepatikana, documents zimepatikana. Nimeshukuru sana daktari na Kitoo na watu wao, nimeshukuru na nimesema asante. Mzidi kubarikiwa.
Okay.
Yes.
Haya, amina. Na wewe brother Joshua, anything maybe unataka kusema before okay?
Mi nimeshukuru sana sana sababu hata sasa moyo imerudi kidogo.
Nimetulia sasa.
Ehe, mtoto anasikia ako sawa, anaendelea anapata nafuu. Documents zangu at least nimepata. Hii ikipotea ilikuwa pesa mingi sana, na nimewashukuru sana. Nimeshukuru this team pamoja na daktari na Kitoo, nimeshukuru sana.
Daktari.
Yes, na muendelee na huo moyo wa kusaidia watu. Yeah, niko sure kuna watu wengi sana wanaendelea wako na shida kama hii.
Okay.
Yes.
Daktari?
Niko sawa. Kazi yao imeonekana. Sasa mambo mengine tutaongea, tutaendelea kuwasiliana.
Endelea kuwasiliana.
Asante.
Yeah, tutaendelea kwa
Thank you.
Yeah.
tuone mtoto anaenda aje. Tuone.
Okay, so na mtoto nao unapanga aje sasa?
Mtoto napanga nimlete kwa kamera kama mtaniallow nimlete.
Sisi tutakuallow, sisi watu tuna allow. Sisi tukikuona kamera ziko on.
Okay. Okay.
Yeah, tuko always open na tuna welcome kila mtu.
Haya, so mtoto nitamleta kwa kamera muweze kuona at least anapata nafuu, na nimeshukuru sana.
Sina mambo mengi ya kusema.
Okay.
Asante.
Yeah. So mmesikia ataleta mtoto sasa hivi bado kwa hospitali pia ataweza kumleta pia, maybe tuone pia mtoto naye tumjue, juu hata tumuone anaendelea aje, na tutashukuru Mungu kwa hiyo. So in the meantime mimi nasema bye bye, wacha tupatane next time na Mungu azidi kuwabariki. But kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe, like, comment and share, and we will appreciate for your support. Na kama umesha subscribe basi kumbuka kushare video zetu pia ziweze kufikia watu wengine. Nasema thank you so much, tupatane next time. Mimi naitwa Namu TV.
Asante.